Klabu ya Bahir Kinema King Chevi
Na kama utapata hii Baida Klema, basi itakuwa kwa heli. Itakuwa kwa heli wanachamazi wanalambalamba ice cream, itakuwa kwa heli kweli kweli. Aliipiga lakini golikipa bolo wake anausikitisha hapa. Kwa nini alikuwa namba 1?
akaicheza. Haya, penalti sasa anakwenda kuchonga vijana wa klabu ya Bahir Dar Kenema. Atakwambia mchezaji gani ambaye anakwenda kuichonga ile penalti, lakini golini, kwa maana ya kwamba goalkeeper Azam yuko pale anakwenda kuomba huyu mpigaji wa penalti. Bila shaka ni jazi nambari 4 mgongoni, huyu ni Fraser Kasa bila shaka. Kama chango inamjia hivyo, anamuomba pale Mungu. Kila mtu anamuomba Mungu wake. Hizi ni nyakati ambazo Mungu anasikiliza dua na sala za watu wengi. Jezi nambari 23 ni Ali Lenye Haile anakwenda kuchonga ule mkwaju wa penalti, ni uso kwa macho na Idris Abdullahi akipata Baba Jeni bye bye, akipata shughuli imeisha. Ali ile anakwenda kuchonga, sikiliza, 1 2 3, anapiga ule mkwaju wa penalti, amepata. Ilikuwa haikuwa rahisi, haikuwa ni kazi nyepesi. It's over, it's over, imekwisha, imetamatika. Babuji, Babuji, Babuji bye bye, Baba Jeni bye bye. Azam ni kama masiara vile, ni ngumu kuwawekea dhamana. It's over, imetamatika. Kutoka hapa dimba la Chamazi kwenye mikwaju ya penalti, Azam wanakwenda kuondoka. Wamebondwa mbele ya watoto wao, wamebondwa nyumbani. Nyoka kaingia ndani ya nyumba. Baba mwenye nyumba alichokifanya kafunga mlango akakimbia. Kaambia watoto mtajijua wenyewe. Azam FC wametoka kwenye michuano, they deserve in tournaments until another time, mpaka wakati mwingine. It's over, hii imekwisha. King.